Yes. Good morning, everyone. Today is the 27th February 2026. Friday leo. Sasa hapa ndio head office yetu Mombasa Road, eh? Inaitwa Ramco Court, opposite Capital Center. Na leo I want to tell Kenyans hii kinyang'anyiro hii by-election tumeparticipate juzi juzi juzi. Let me just have a seat. Hii by-election ya juzi jana, it's jana because jana 26, leo 27th. Sisi kama NEDP kwanza hatuwezi sema we have performed badly because we are 2 months old na ni mara yetu ya kwanza kuparticipate kwa election. West Kabras tumekuwa namba tatu but poorest numbers, performance numbers si namba tuligana huko si namba nzuri. Muminji pia tumepata kura kidogo sana, hata Evurore tumepata kura kidogo sana, but hatuwezi nyamaza, we have to talk. Na I want to explain why did we lose, because Sonko si mtu ya kupoteza. I've never lost an election, by the way. But kwa mfano, let me start with Isiolo South. Isiolo South tuliingia ground na siasa ya kuchange lives, kutransform lives, transforming lives. Yeah, that was our main agenda as a party. And you saw the time we comes there, maji, tukaangalia mambo ya poverty eradication, vitabu kwa wanafunzi, school uniform kwa wanafunzi, stationaries kama vitu ndogo ndogo tu, rubber pencils kwa wanafunzi, sanitary towels kwa wanafunzi, Quran kwa madrasa, misikiti, maji, borehole, tanks, car wash, hizo empowerments, youth empowerment projects kwa the youth, yeah, kusaidia watu na chakula. It was not a show off. Yeah, we meant what we were doing. Na wale wanaelewa siasa kama mimi, within a short time kidogo ground ilikuwa imeona whatever we were doing. Hatujisifu, but ground ilikuwa imeona whatever we were doing. And we get a lot of intelligence. Eh? Still we have got a lot of political muscles. Si tutaongea na ma DCI, manani, tunasikia sikia ground, ma chief, ma DCC. Yeah. We had kidogo jaribu hiyo Isiolo South because hakuna mahali ingine tulienda, tulicamp huko. No wonder unaona candidate wetu alinunuliwa. Kama si candidate wetu kununuliwa, I am 100% sure hiyo Isiolo South tungebeba. But because we are not in politics, tumesema tuna shift from politics of handouts, campaign handouts, to transforming lives, changing lives, development projects, empowering our youth, vitu kama hizo, and women and whatever. Sawa sawa. So the main problem here, for the first time in history, we didn't want to buy votes. Hatukutaka kununua wapiga kura. Get my point? This politics of handouts, this politics of voter bribery, lazima tuigeuze. And had we wanted to clinch hizo viti, let me tell you, tungezibeba zote, kwa sababu watu walikuwa wengine wanauza, wanangoja kwa line wachotewe, wachotewe, wachotewe. Kwa hivyo si ati kusema sisi tumeishiwa, but tunajaribu kuangalia vile mambo ilikuwa, unaelewa, and kuonesha Wakenya that we are not doing politics. The remaining projects zile kidogo kidogo tulikuwa tunafanya Isiolo South zitaendelea. As we are speaking now, maji imetoka Kinna Police Station. As we are speaking now, ile mambo yote tulipromise wale walikosa vitabu tuko nazo, tutawapea. Kabras, zile mashule ambazo uniform hazikutosha zinaenda, zishaletwa na supplier wetu hapa, ziko kwa ofisi today, the 27th, after a day after the election, zitaenda. Muminji, whatever we promised, the water pump for the wakulima wa miraa tunawapea. The books Evurore, wale shule zilikosa walituandikia, we have the list with us, zinakuja.
Because sisi we were not in politics. Sisi, I want to repeat myself, we are fighting with poverty na tutaendelea.
So you can ask much boss how much we are taking and how much we are, how much maybe we can add more. Yeah, because this is 58 million. So maybe you can ask him if you're taking more. Ask the party leader Mike Mbuvi Sonko if you're taking more. So
Na kama tungetaka kushinda kununua kura, si hatukuwa na pesa. Hii party imejipanga. Eh, Francis, had we wanted to clinch kushinda viti zote Evurore, Muminji na Kabras, hebu kura walikuwa mnasema kura inanunuliwa pesa ngapi? Hmm? Tungalishinda. Eh, tungalishinda. Na hii si wash wash. Hii si wash wash. Eh? Sisi instead of giving handouts we want kupeana miradi ya maendeleo ya kugeuza maisha yenu. You get my point? Kama mnasema, na sitaki kutaja mtu because I don't have evidence of anyone bribing, but I'm just hearing from the social media, from the people that watu walikuwa wanauza kura sijui 200, sijui 500, sijui mia ngapi. Hiyo ni yao, mimi I'm not a witness, but I just want to tell you, kama tungetaka kununua kura kulingana na wananchi vile wanasema ati kura ilikuwa inanunuliwa, tungetaka kununua kura, we had the money of doing all that. You get my point? Tungetaka kuwa na kura everywhere, we had the money. And this is not wash wash. Hii ni pesa ya operations tu hapa kwa ofisi. Na hatupigi mtu yoyote hapa, hatupigi chama yoyote, hatupigi any candidate, hatupigi any, no. Yeah? We are just talking. Yeah? We are just talking. We are just talking. Hatupigi mtu yoyote hapa. But we are just talking to Kenyans. Now I'm not bitter because our party is old. Hata kama tungepata kura moja ama mbili, we appreciate the voters of Muminji. Even those 20 votes kwetu ni mingi sana. Even the 26 votes ni mingi sana. Even the 200 votes from Cap ni mingi sana. But tungetaka kushinda, hivi ndio tungefanya. Yeah? Hivi ndio tungefanya. Na hapa hakuna wash wash, eh? Serial number ziko hapo. Hapa hakuna wash wash. For example, this is an example, eh? This is 1 million, eh? This is 2 million, eh? This is 3 million. This is 4 million, eh? And this is 5 million. Sawa? Nawapatia mfano kama tungetaka kura, tungesema tunanunua kura. That is 5 million, eh? So hizi bado ni wangesema bado ni handouts, but because this is 100,000. Pesa waza ikae hapo 100,000 hiyo, eh? CBK 200,000, 300,000, 400,000, 500, 6, 7, 8, 9, 10, hiyo ni 1 million ingine. 200, 4, this is 200,000, eh? So 6, 8, another 1 million, eh? Takupata tu some experiments, si show off, some experiment na si show off. And then another 200 is another 400,000. Wacha ikae hapo. Then na nitawaambia mahali hii pesa inatoka. Wajua watu wengi wanasema, "Oh, Sonko ni dawa, Sonko ni mwizi." Mimi si mwizi. Mungu amenipa mikono, akili, masikio ya kutafuta pesa. Yeah, we do business with so many international companies. I was once a governor. I interacted with so many presidents in the world. Yeah, we do so many business, international companies, fly Dubai, and so many things. Tunauza mashamba bado, vitu kama hiyo. But there's a narrative here I'm trying to elaborate kuonesha Wakenya kama tungetaka kushinda hizo viti. Haya, hizi ni dola na sisi zile za wash wash. Kuna mpaka receipt zake, how they were withdrawn, how they were paid, how they were acquired. Eh? So that's 100,000. This 200,000. This $300,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this $370,000. Haya. What am I trying to explain here? Kwanza tuangalie ni pesa ngapi na ingenunua kura ngapi. $370,000 times 130. Let's go to the lowest, times 180. No, so times 128. Hebu andika hiyo figure, Francis. This is 47 million. 47 million, eh? Haya. In dollars, eh? 47 million, eh? Plus 5 million. 1, 2, 3, 4, 5. Plus 5 million, eh? Ingekuwa 52 million. 52 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 52 million. 53 million. 53 million. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ingekuwa 50 plus 2 million. So 54 million. Sasa hii 54 million, eh? Kama hii sasa ni kuwa kura inanunuliwa na mia, mnasema tano, watu walikuwa wanapewa 500. Haya, divide by 500. Hizi watu wamepata kura 108,000. Kama tungetumia hii pesa kununua kura from those areas, Muminji, Evurore, Kabras, tungekuwa na kura zaidi ya 100,000. But our agenda as NEDP, it is not to give handouts. We never spent a coin on the last day of election, of the by-election. Get my point? Na tuoneshe that Kenya is bigger than politics. Hawa wananchi walitupatia kura 26, we love you so much. Tuna the projects we promised, we pledged when we were campaigning, we are going to fulfill. We are going to deliver. Evurore hatukukuwa huko, sikukanyaga huko, nilikanyaga tu Muminji jioni ya Sunday, just kwenda kujua hiyo area vile inakaa. We just campaigned for some few hours. However, Isiolo South is different. That is why our candidate was bought. Wangeacha candidate wetu tufike mwisho, hiyo ingekuwa firstborn yetu. Tungepambana na hao rafiki zangu kina mnamuita Kayole, Governor Guyo, who is my good friend. Yeah. Vita yetu inakuwa ni friendly match. Ile ingine tu ni kutumika tu, walitumika vibaya na it was not his fault. Get my point? Kwa hivyo msivunjike moyo wale aspirants wetu. We betrayed you because we didn't want to buy votes. We wanted to test our potential on the ground. And tutasukumana na hii siasa vile iko mpaka siku ile Wakenya watakuja kupigia kura maendeleo than handout. Na sisemi watu wale wametushinda ati hawafanyi maendeleo. No, maendeleo wanafanya. We've been seeing Rais Kasongo all over na manyota, manini manini. Eh? We've been seeing hata hao kina Riggy G na makampeni zao huko na kina Kalonzo na kina Matiang'i wakiendelea endelea, but our case is different. Nimesema sisi si one term wala two term. Sisi si project ya mtu. Yeah? Na siko hapa kupiga mtu, but I'm here to tell you guys the truth that there's a very big difference between politics of development and politics of handouts. Tungetaka kushinda hizo viti tungelishinda because I used to be an expert of handouts. Na mimi naenda mpaka ground mashinani kupeana kupeana, niko na watu wangu experience kama kina Francis PA, kina George na wengine. Kina Babu, kina Shitanda, all very experienced people. Kwenda ground wanaenda enda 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 enda. Unaelewa? So tumerudi sasa hapa ofisi sasa, private office, that was Ramco Court, our party headquarters. Now leo, a day after the results, ndio kama tumesema, we are not in politics. Our agenda is bigger than politics. Sawa sawa. So wale watu nili promise ya kule Muminji, wale wakulima wa muguka na miraa miraa, then kuna zile shule zilikosa vitabu, tukasema tunawapelekea Tuesday. Tuesday kampeni ilikuwa imefungwa, there was no way we could campaign, but wacha niwaonyeshe vitu zenu, na kesho zinakuja, kesho zitakuja, ndio isikae kama tulikuwa kipindi.
Yeah. Our agenda is bigger than politics. Our agenda is bigger than politics. Kuna hii car wash ni ya wapi, Frank? Wewe uko na records. Wewe una neno unaweza ingia unaniguide. Hii ilikuwa ni ya wapi, youth group gani?
Hii ilikuwa ni ya pale Garbatula.
Garbatula. Hiyo Garbatula itaenda. Haya, alafu kuna two generators hapa ya kutoa maji kule kwa spring na kwa mito kuleta huku juu kwa wakulima, na tulipeana moja na two hose pipe, but hazikutosha. Wale walipigania walikuwa ni wengi, so bado tuko nazo hapa na tunawapelekea. Hizi ni zao through ule mheshimiwa wa Muminji alikuwa anaitwa Cosmas Njeru. Hata kama umedunda, that was not the agenda. The agenda was change lives, maliza handouts politics, transform lives, jenga ma youth groups, jenga wakulima. So ndio hizo. Isitoshe bado kuna Kabras, hiyo shule za Evurore na Muminji walikosa uniforms, walipata but zilikuwa chache. So kuna zile zimebaki tulikuwa tumeandika tunaenda kuwapea, pia ziko hapa. Pia ziko hapa. Francis, kuja ndio uniguide, wewe ndio ulikuwa ground.
Yes, sir.
Kuna ile shule ya wasichana walikosa, wale watu walikosa.
Yeah, Your Excellency. Yes. These are just samples of the uniforms. Zingine ziko kwa container, Your Excellency. Manufacturer washamaliza kutengeneza. These are just some of the uniforms. These are just some of the textbooks. But zingine mingi ziko kwa container. There are schools zile zilibaki. We will still go back to make sure kila shule imepata textbooks. They are so many, so they'll be enough for those schools. Hata zitabaki.
Okay. In short, I want to make the long story short. Tulipata demand iko very high huko mashinani. Mashule tuliwapea these textbooks, these exercise books, these uniforms. However, the demand was huge because watoto wengi wazazi wao are languishing in poverty. Now, unfortunately, the campaign period was closed. Tusingeweza kudefy the IEBC guidelines. However, in places like Isiolo South, we proceeded with the small, small projects which we had started. For instance, the Kinna Police Station, the water piping from the nearby borehole which was there. We were doing the water piping and the pump, the tank, water tank they needed so that the officers could get good fresh water, the OCS's office, the police quarters, officers' quarters, hiyo inaendelea. Then the Al, is it Al something mosque? Pia the same water tunapeleka hapo. And then another borehole we are drilling. Is it Al Huma? I call it Al Huma or Al Safa or Al what? I'll confirm the name. I don't remember because I don't come from that area. So hizi ni zile za watu wale walikosa, tukapata wengine wamepata, wengine wamekosa. Na unajua mambo ya watoto wa shule, upatie mwingine, uache mwingine, huwa ana feel vibaya. So that one we are fulfilling. So our agenda is development. Sawa sawa. We also have some good news, ile ya the poverty eradication program in Africa, where I was also appointed alongside other global leaders, ile ya kumaliza umaskini Afrika, ambaye nakalia hapo kwa hiyo maneno. In this program tunapea, we are identifying the most vulnerable cases, the poor from Africa. For instance, in Kenya, we shall be selecting 300,000 people, 300,000 people in a committee that I chair. Na wale watu tukiwachagua, we are submitting their names. They'll be getting this $50 weekly for 5 years. But they should be proved that we are dealing with a poor person. So hiyo bado zitaendelea. Nilipromise Isiolo South tutachukua kidogo, nikapromise hiyo Muminji tutachukua kidogo, nikapromise kwa Evurore tutachukua kidogo, na nikapromise Kabras. Hao tutachukua, isikae ati tume, hapana. Our projects will go on as agreed, as planned, as pledged, as promised. Yeah.